Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yaani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ilivyo ada na leo siku nyingine tena na kualika katika jambo adhimu na adimu mno ambalo bila shaka utakuwa kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji utabaini kwamba lipo jambo kubwa mno linakuja hivi punde, haswa kwa wewe ambaye umekwisha fanyiwa tiba sana lakini haujapata natija aina yoyote toka umeanza kufanyiwa tiba zako. Lakini pia kwa wewe ambaye una mipango ambayo umekwisha ifuatilia mipango yako, lakini kwa kufata namna unavyofanya haujawahi kupata natija yake aina yoyote ile. Lakini pia lipo jambo lako ambalo linakwama siku baada ya siku, umeshamtanguliza mtu maarufu, mtu mwenye uwezo, lakini bado jambo lako halifiki pale unapopataka. Nini ufanye? Ndio swali la msingi ambalo bila shaka majibu yake yatakwenda kupatikana hivi punde kwa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, na kisha utapata kujua kwa njia hizo ambazo unatakiwa kuzifanya haraka mno uweze kufikia katika yale ambayo unayoyataka na kuyakusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ufumbuzi wake unapatikana hapa. Muda huu ni salamu, na kisha tutakwenda kujua ufumbuzi wa haya mambo ambayo watu waliozongeka vipi wanaweza kufikia katika yale malengo makubwa kabisa biidhnillah. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wote, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali yuna afya njema kabisa kwa lengo la kuletea njia moja madhubuti mno katika kuendea wewe ambaye umekwisha fanyiwa matibabu ya kweli kabisa, lakini kuna mahala pamefungika kuna kufanya usielekee afya ambayo imekusumbua kwa miaka mingi. Lakini pia wewe ambaye unayo madeni tayari, kuna mtu unamdai lakini uwezo wa kukupa upo na unahisi kabisa ni mtu ambaye hana shida ya kukupa, lakini kuna kifungo kimefungwa, hivyo kupelekea wewe kuto kuweza kulipa madeni yako. Lakini pia kuna mtu ambaye mipango yake tayari imekushafika mahala pazuri, kamtanguliza mtu ambaye anaweza kumfanya mpango wake ukatiki vile ambavyo anavyotaka, lakini bado kuna uzito, kumefungwa eneo hili. Sasa je, nini tunaweza kufungua haya majambo tena kwa haraka mno ili uweze kufanikiwa? Njia ni kama ifuatavyo. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, tuna watu ambao wana mitihani ya namna hizi.
Yalla yalla. Sah.
Kuna mtu ambaye katibiwa sana, iwe maradhi ya kibiolojia, iwe maradhi ya kisihiri au mashaitani.
Sah.
Ametibiwa sana na matibabu yake ni ya kweli kabisa kwa 100%.
Sahihi.
Lakini huyu mtu namkuta hafikii na afya. Lakini pia kuna mtu ambaye anayo mipango yake kwa 100% ukiitazama vizuri ni kama haina shida sehemu yote ya kufanya ikwame hapo alipokwamia sasa.
Sahihi.
Lakini sasa je, kuna watu ambao pia wanayo madeni, kuna mtu tayari anamdai na akimtazama kwa namna alivyo tu ni kwamba ni mwepesi wa kuweza kuyalipa na uwezo wa kulipa anao, lakini anaonyeshwa ishara ya kulipwa lakini halipwi, yani malengo yake hayafikii.
Sahihi, ndio. Madeni, sahihi.
Sasa je, hii sehemu iliyofungwa hii namna gani tunaweza tukaifungua ili hawa watu wenye majambo ya staili hizi waweze kufikia natija na mafanikio makubwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Sah. Hizo sah. Subhanahu. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka wala wasiwasi, kuna watu ambao inawezekana kabisa wakawa na mipango mizuri kabisa, lakini kinachowakwamisha ni kule kufungwa au kufungika kwa mipango yao.
Yallah. Maana kuna kufungwa kwa mko mwenyewe, afu kuna kufungwa kwa mipango yenyewe sasa.
Sahihi au sahihi kabisa, naam.
Naam.
Lakini kadhalika kuna watu inawezekana wakawa wana majambo mazuri sana, lakini yale mambo yamefungwa au wao wenyewe wamefungwa katika hali za namna hiyo.
Wamefungwa.
Ndio utaona mtu mipango yake haifiki, haiendi, na alafu sababu ya kutofanikiwa haipo, haioni katika hali za namna hiyo. Mathalan, labda kuna mtu ambaye amepeleka maombi ya kazi sehemu, mfano, na pale sehemu kuna mtu ambaye ndiyo anayemsimamia ili yeye aweze kufanikiwa. Tena huyo mtu anaaminika sana pale mahala pa kazi, lakini majibu sahihi ya kuja kwa mtu huyo afanikiwe hayapo katika hali za namna hiyo. Au kuna mtu anadai na huyo anayemdai anaona kabisa hana sababu yoyote ya kutomlipa, lakini kadhalika na ni mtu ambaye bila shaka naye anaonyesha kutaka kumlipa, lakini hafanikiwi katika kulipwa lile deni lake, na wala huyo halipi katika hali za namna hiyo, pasipokuwa na sababu yoyote inayoonekana au kufahamika katika hali za namna hiyo.
Lipa. Kulipa. Deni lake. Sababu ya msingi.
Sasa hawa watu al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan wana uwezo wa kufunguliwa au kufungukiwa kwa majambo yao kwa ayatul fathi, zile aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka ndani ya Qur'ani, ambapo lau kama mtu atajua kupita katika zile aya, Mola humfungua mtu huyo, lakini kadhalika na kuifungua mipango yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Mipango yake Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Hiyo inakwendaje, katika utaratibu gani? Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hadha mimma jurriba miraran wasaha.
Yallah. Wasah.
Haya ambayo tunayoyaeleza hapa ni katika majambo ambayo yamefanyiwa sana majaribio na yameleta natija ya kusihi, watu wengi wakafanikiwa katika yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa Ta'ala.
Nini kifanyike?
Naam. Naam.
Tunasema uktub hadhihi alayat bimiskin wa za'faran. Jambo la kwanza ambalo linalotakiwa wewe ufanye, andika aya hizi, yani ayatul fathi, lakini uziandike kwa nini? Bimiskin wa za'faran, andika kwa miski na za'faran biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Zafara.
Wamsah bizaiti tayyibin, kisha baada ya hapo utafuta hii kombe, lakini kwa kutumia mafuta uzuri biidhnillah, yani mafuta yenye harufu nzuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Harufu nzuri.
Kisha baada ya kuifuta kwa kutumia mafuta yenye harufu nzuri, thumma taqra'u alaiha biadadi ismi talibi, kisha utayasomea yale mafuta ambayo uliyoyafuta kwa mafuta mazuri ambayo ni kombe iliyotengenezwa kutokana na mafuta mazuri. Kisha baada ya hapo utaisomea aya hizi tatu za fathi biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa idadi ya ismi talibi, kwa maana kwa idadi ya jina la yule mtu ambaye anayetaka kufunguliwa majambo yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama ni Yusuf, basi utasoma kwa hisabu ya mara 56. Lakini kama ni wewe ambaye una jina unaitwa Muhammad, basi fanya tafiti ya kujua jina lako lina hisabu gani, basi kisha utasoma kwa kadiri ya hisabu ya jina lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi kadhalika, yani biadadi ismi talibi alladhi yuridu an tanfatiha umuruhu bikulli khairin, ya kwa maana utasoma kwa idadi ya jina la huyu talib, kwa maana anayetaka Allah subhanahu wa ta'ala amfungulie, alladhi yuridu an ambaye anayetaka an tanfatiha umuruhu, yafunguke majambo yake, bikulli khairin, tena na yaende kwa kheri, kwa furaha, kwa amani, kwa neema na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Wa yaqra'u alaiha bimuddati sab'ati ayami, na atasomea ile kombe ya mafuta uzuri kisomo hiki cha Ayatul Fathi biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa muda wa masiku 7.
Zuri.
Thumma yadhanu bihi fi kulli yawmin sabahan wa masaa, kisha atakuwa akipakaa mwili wake asubuhi na jioni biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Natija ya kuyafanya hayo ni nini? Fa inna Allaha yaftahu lahu kulla khairin wa rizqin wa barakatin wa ni'matin. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala, hii itakuwa ni miongoni mwa asbabi ambazo Allah atakufungulia kutokana na sababu hiyo, kulla khairin, milango ya kila khairi. Wewe ambaye kheri zako zimefungika, basi huu ni ufunguo bora wa kuzifungua zile kheri.
Kheri.
Kila mmoja anajua kheri upande wake ni nini. Labda mathalan wewe hapo ulipo unataka sana safari ya kuelekea Ulaya mathalan, au safari ya kuelekea Amerika, lakini safari zako hizi zimefungika na unaamini kama ikipatikana hii itakuwa ni kheri kwako, basi huu ndio ufunguo wa kufungua yale yaliyofungika fungika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah atajalia kila la kheri wa rizqin, lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia milango ya riziki, maanake atakujalia kuwa na mipango mingi ambayo inayofika, yani inayofanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Riziki. Fankiwa kwa
Wa barakatin, na atajalia baraka. Tunapozungumza baraka, maana yake Allah atakupa riziki, na katika riziki hiyo itakuwa na baraka, maana yake itakuwa inaonekana na ina uwezo wa kufanya maendeleo kutoka katika hatua kwenda katika hatua biidhnillah wa ni'matin, na Allah ataidumisha. Ukisikia neema, maana yake hudumu hiyo katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizo aya ni zipi? Ndio nataka nimalize sasa hapa, watu waweze kuandika haya, lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala wapite katika njia ambazo tunazozielekeza ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maneno yenyewe au aya zenyewe ni hizi zifuatazo. Utasema hivi: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa 'indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa Allah. Aya hii utairejea kwa idadi ya jina la talibu, kwa maana yule ambaye anayemtaka Allah amfungue yeye mwenyewe na aifungue mipango yake iweze kwenda kama jinsi ambavyo yeye anataraji na kutamani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Talibu.
Tarejea hii aya mara hisabu ya jina lako. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa in indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Hii ni aya ya kwanza ambapo mtu ataisoma biidhnillah na kusomea ile kombe ambayo kwa sasa imeshafutwa kwa mafuta mazuri mara hisabu ya jina la yule ambaye anataka Allah amfungulie biidhnillah.
Sababu ya jina
Kisha ukishafikisha idadi hiyo utasoma aya ya pili. Ala Allahi tawakkalna rabbana iftah bainana wa baina qaumina bilhaqqi wa anta khairul fatihin. Ala Allahi tawakkalna Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bilhaqqi wa anta khairul fatihin. Ala Allahi tawakkalna rabbana iftah bainana wa baina qaumina bilhaqqi wa anta khairul fatihin. Pia aya hii utaisoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuisomea ile kombe ambayo ulioifuta kwa mafuta uzuri, utasomea mara hisabu ya jina la yule ambaye anayetaka Allah amfungulie majambo yake na amfungue mwenyewe mambo yaende katika hali iliyokuwa bora kabisa. Hizi ni katika ayati al-Fath, miongoni mwa zile aya za ufunguzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Aya za ufunguo.
Na aya tatu ambayo ndio tutamalizia katika siku ya leo ni aya ambayo inayosema walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Hii ni aya ya tatu ambayo bila shaka utaisoma kusomea ile kombe iliyofutwa kwa mafuta uzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa idadi ya jina la Talib biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Talib.
Baada ya kufanya utaratibu huu, zinapotimia siku 7 ndipo utaanza sasa yale mafuta kuwa unajipaka mwili mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kupitia asbabi hii Allah atakujalia infitah, kwa maana ufunguzi wa majambo. Utaona majambo yanafunguka, we mwenyewe utaona unafunguka, unakuwa mwepesi kuyaendea majambo yako, lakini utaona majambo yanakuwa mepesi, lakini utaona hata wale waliokupitia mbele mambo pia yanakwenda kwa wepesi na kwa urahisi zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunayaeleza haya na kukupa maalumati haya ewe ndugu yangu, ili ufanye wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakumbuka kuna ndugu yangu mmoja, yeye yupo katika ardhi ya Kenya, alikuwa na mikwamo mizito mno katika majambo yake. Yani huyu ndugu yetu yeye alifanya katika kampuni fulani kwa muda mrefu kidogo, lakini katika ile kampuni kukawa kuna stahiki zake, baadaye akaja akaacha. Baada ya kuacha sasa katika ile kampuni kuna stahiki zake anatakiwa alipwe katika hali za namna, kasumbuliwa sana.
Alipwe.
Baada ya kusumbuliwa akawa kuna mtu alimpa mawasiliano yetu, tukawasiliana naye. Baada ya kuwasiliana naye akatueleza majambo yake, akanyosha maelezo kama jinsi yanavyotakiwa. Baada ya kunyosha maelezo tukamwambia inshallah biidhnillah tunaweza tukanyanyua mikono kusema na Allah. Basi tukafanya utaratibu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala mpaka siku ya 7. Tulipomaliza ile siku ya 7, ile kombe ambayo iliyo katika mfumo wa mafuta tukamwagizia katika maeneo ya Eldoret huko. Kisha baada ya kuipata ile akaitumia kuanzia siku ya kwanza, inafika siku ya 5 anatupigia simu anasema alhamdulillah, stahiki yangu nimeipata, na mimi kwa kuwa ni mtu ambaye pia huwa natamani pia kufanya mazuri, akatuambia basi kuna sadaka yangu, baada ya muda dakika 5 au 10 hivi utaona katika simu yako. Alhamdulillah, nikaona mzigo mnene kabisa umeingia katika simu yangu.
Alhamdulillah
Basi alhamdulillah, siku hiyo basi nami pamoja na vijana wangu tukala bata siku hiyo, alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin.
Mambo yakifanyika kwa taratibu zake, natija inapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Patikana
Kwa hiyo tunakuelekeza ili ufanye mwenyewe. Lau kama utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kukufanyia, inawezekana, lakini kuna kanuni inayosema intushghilin nasa tagharam thamana, Iwapo kama utawashughulisha watu waache yao kwa ajili ya kudili na majambo yako, lazima ugharamie thamani ya wewe kuachisha watu majambo yao na waweze kudili na kudumu katika kuyafanya majambo yako katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
tagharam thamana. Majambo yako.
Hivyo Mola ni msikivu na inshallah mambo yanakuwa kwa asilimia nyingi. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin. Mambo yanakuwa kama unavyotaraji na kutamani, ndiyo yake maneno ya mwishoni kabisa Dr. Saidna Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali. Mimi nikwambie tu ndugu yangu ambaye tufuatilia katika kipindi hichi, haya mambo ambayo dua taratibu zinazoelekezwa, taratibu ambazo tayari zimekwishafanyiwa majaribio sana, majibu yake yakawa ni mazuri mno kwa asilimia 90 kama si 95 kwa wanaofanyiwa kwa utaratibu wao, basi mara nyingi majambo yao huenda vile ambavyo wanavyoyatamani na kuwa huenda majambo yako yamefungika sana. Yani kila unapogusa kuna sehemu unaona kwamba hapa bila shaka utatoboa, lakini mwisho wa siku unakwenda unakwama. Baada ya kukwama, basi ndio jambo linakwenda katika uzito wa hali ya juu mno. Sasa mimi nikwambie tu fursa pekee ni ya kutumia taratibu huu. Jipange, kaa, soma aya hizo za ufunguzi, lakini pia andaa, andika hizo aya kwa utaratibu wa miski pamoja na hiyo pamoja na kupatikana kwa zafarani, na kisha futa kwa mafuta uzuri ambayo yananukia vizuri kabisa kwa muda wa masiku 7, alafu kisha taratibu hizo zifanye.
Zafaran.
Bila shaka kwa wewe ambaye unaweza kufanya utapata natija iliyokuwa bora zaidi. Lakini pia kanuni ile ile, we ambaye unataka kufanyiwa, basi bila shaka gharama hautaikwepa kabisa, sababu watu itabidi waache ya kwao kwa ajili ya jambo lako, maana watu hawezi kuacha la kwao kwa ajili yako alafu wakufanyie bure, swala ambalo haliwezekani. Gharama itahitajika ili ufanye jambo ambalo lililokuwa bora, lililokuwa zuri. Na kitu kikubwa zaidi ambacho nilichokibaini hapa ni kwamba lazima pia ujue jina lako lina hesabu ya namna gani, yani namba yako ni namba gani ambayo ili usome kwa jumla ya namba yako, ambayo hiyo pia ndiyo password ambayo yako wewe inaweza kufanya kama umefungwa wewe utafungukia hapo. Kama pia majambo yako yanayokuhusu wewe kwa namba yako wewe, basi yatafungukia hapo, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Huenda kwa majambo yako yamefungika, huenda wewe umefungika au wewe uko vizuri, majambo yako kila unapoyapeleka mahala yamefungika. Ndio maana unapata mtihani mzito kila unapogusa hapa, afya imariki, leo mzima, kesho mgonjwa, kumbe umefungwa katika sehemu ya afya, hali ambayo inakufanya kila siku na unaripoti maradhi na hasara ya matibabu siku baada ya siku. Lakini pia kuna watu ambao tayari wao na mipango ambayo ni mizuri kabisa, lakini pia naiona msa kazi inapatikana, lakini mwisho wa siku inayayuka, inapotea bila utaratibu, bila kujua ni potea poteaje. Yote haya huenda wewe uko vizuri, lakini maeneo katika zile harakati zako zimefungwa vibaya mno, maana yake unakosa njia, nini cha kufanya? Sasa mimi nakupa njia msingi. Kama wewe utashindwa kufanya mwenyewe, mtafute Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali katika namba hiyo ambayo unayoiona hapo. Unaweza kumpigia simu kwa WhatsApp, unaweza kupiga simu ya kawaida, unaweza kupigia kutuma voice au message kwa WhatsApp. Lakini pia Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali atakusikiliza, atakushauri kwa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia mimi nikwambie tu, nafasi unayo, hebu kwa wewe ambaye uliofungika, tumia taratibu huu uone matokeo makubwa na uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuyafanya majambo ya watu kuwa mepesi. Na ukiona kwamba la, mimi napenda nifanyiwe na mwalimu kwa sababu mwalimu anajua zaidi kuliko mimi nitakavyofanya, basi cha kufanya ni namba hizo unazoziona hapo, chukua hapo, mtafute kupitia WhatsApp, tuma voice, piga simu, au kiwezekana pia andika ujumbe kwa maana ya message, atasoma, atakusikiliza, atakushauri na kwa mwongozo wa nini cha kufanya. Mimi nikwambie tu, njia hizi ni njia madhubuti mno kufika katika yale ambayo unayoyatamani, na haswa kwa nyakati zake ambazo namna inavyotakiwa kwenda. Mara nyingi watu wengi hupata ndani ya wakati ule ambao wanautamani na kutaraji na kuutaka haswa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Cha kufanya ni wewe tu, nafasi ni ndogo sana ambayo unaweza kuifanya. Namba hizo usiende Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera? Hebu fikiria, iwapo kama Rekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa. Bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.